Hata sisi ambao tuko hapa, sisi wote, wengi wetu hapa tumechaguliwa na chama cha ODM. Lakini nataka kusema ya kwamba mahali imefikia hivi sasa, yale mateso ambayo tumeyapata kule yamezidi kupita maelezo. Na mimi kama mnavyonijua tayari, watu wanasema mimi ni muasi, mimi ni rebel katika chama cha ODM kwa sababu ya kusimama na ukweli. Na ukweli wa kwanza ni huu: bajeti ambayo tumepitisha sisi kama bunge la kitaifa, bilioni 316 zimepangwa kugawiwa kaunti. Lakini formula ambayo inatumika, kaunti zote za pwani zinaenda kupoteza takriban bilioni 8. Na leo nataka nimpongeze sana mheshimiwa seneta wetu wa Kilifi kwanza kwa ile bidii ambayo amesimama nayo kuupinga ule mswada wa ule mgao wa pesa ambao uliletwa kule katika Senate. Mheshimiwa Madzayo, tunakupongeza sana kwa kusimama na watu wako wa Kilifi. Na mimi nataka niseme hivi, huyu Madzayo peke yake anahitaji kura 6 za kutoka Nyanza zikiongozwa na Orengo akiwa Siaya County, Kajwang' akiwa Homa Bay County na Ochilo Ayacko akiwa Migori, akina Okong'o Omogeni. Sisi wote tulipiga kura na watu hao ndani ya chama cha ODM. Leo wao wanafaidika, kina Orengo wanatuasi sisi watu wa pwani. Sasa tunafikiri ni ODM. Ni kitu gani Nyanza haiwezi kusimama na Coast hivi sasa? Na sisi tulipiga kura kama wa pwani, tukapiga kura bila upinzani, tukampigia wenzetu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Leo ni kitu gani ambacho yeye hawezi kuongea na kina Orengo wakasapoti Madzayo na wale masenators wengine, na pesa zetu zinaenda kupotea, lakini wao wameridhika? Kwa sababu ya handshake, kuna kamati pale bunge ambazo kwamba hizo kamati siku zote zinachukuliwa na upande wa serikali, lakini kwa sababu ya handshake walienda wakanegotiate huko, baba alienda akanegotiate na Uhuru, zile nafasi zikaachiliwa, nafasi kama 6 katika komiti muhimu ndani ya bunge. Zile komiti walirudi kule bila kutuambia sisi wenzi wao wa kutoka huku pwani ya kwamba kuna kamati ya JLAC, kuna kamati ya finance, kuna kamati sijui ya budget, education, agriculture. Hizo komiti zote tulishangaa sisi kuona ya kwamba komiti zile amewekwa 1 Otiende Amollo, 2 sijui Kaluma, 3 Oluoch wa Mathare, 4 Gladys Wanga. Yani komiti hizo sini makihalo watu wa Nyanza sinahukiza kuku ni ODM.
Mimi pia nasema sikufurahi kabisa ya kwamba chama tunachokienzi kinaweza kuwatenga wote wasipate hata kitu chochote. Hiyo ni sawa kabisa kwamba tuna haki ya sisi kusikia uchungu, na uchungu ni lazima usemwe. Mimi nina uchungu zaidi, uchungu zaidi katika Kenya mzima. Mimi nilishangaa, tuliketi pale bunge na kazi ya maseneta wote 47 mliowachagua, kazi muhimu sana ambayo iko ndani ya katiba la Kenya inasema ya kwamba seneta kazi yake ya kwanza itakuwa ya kutetea haki na mienendo ya ile kaunti yake na serikali ya kaunti. Na sheria ya pili inasema ya kwamba atakuwa akitetea zile mhondo wa pesa unaotoka pale ndani, akipigana kuwezekana pesa zote zitakazopatikana ambazo zinatakana ndani ya kaunti yake zimepatikana na zimefika nyumbani. Hakuna mahali imeandikwa katika katiba ya Kenya ya kwamba pesa zikitolewa seneta apige makofi na kaunti yake imekosa pesa. Haitawezekana hiyo. Na tuliwaambia, nikawaambia hakuna seneta yoyote hapa katika wale maseneta 47 waliochaguliwa katika Kenya nzima ya kwamba atakubali kwenda zake nyumbani akiwa pesa zake zimetawanywa zikapelekwa pande nyingine. Nasema hivyo kwa sababu ikiwa wale bunge la kitaifa Walikaa na wakagawanya na wakaona ya kweli kwamba tuwapatie Senate kitita cha bilioni 316 ili waweze kugawa mgavi wa kwamba kila mtu katika wale 47 aweze kupeleka nyumbani. Imekuwaje sasa Kilifi mnasema tupoteze bilioni 1.2, alafu watu kama Mandera ambao hata barabara hakuna, hospitali hakuna, university hakuna, maskuli ya kitaifa national schools hakuna, munawapokonya 2 billion. Ni serikali gani ambayo itakubali mambo kama haya? Kwa hiyo hata kama ni Uhuru amepanga hiyo njama, mimi nitaipinga, nitasema haitawezekana, over my dead body. Kaunti ya Taita Taveta inapoteza milioni 800. Kaunti ya Kwale inapoteza bilioni 1.1. Kaunti ya Mombasa inapoteza 900, karibu bilioni nzima. Kaunti ya Kilifi inapoteza bilioni 1.2. Kaunti ya Tana River pia inapoteza. Sasa Tana River, jua ndugu zangu, hawana hata university, hawana hospitali, hawana barabara. Hata juzi tu wiki zilizokwisha wamekufa na ile gharika ya maji. Wanakatazwa, pesa zao zinachukuliwa zinapelekwa katika kaunti zingine.